Naomba tushirikiane neno la Mungu siku ya leo. Neno la Mungu kwa wale ambao wanaandika, kichwa cha somo kinasema mambo yanayozuia maombi yako yasijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yanazuia maombi yetu yasijibiwe katika haya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi sana. Wakati mwingine tunaomba, wakati mwingine tunafunga, tunamtafuta Mungu, lakini unajikuta tu bado uko pale pale, haupokei kile ambacho unakitaka. Yawezekana wakati bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anajibu kwa wakati na majira yake. Yeye hachelewi wala hawai. Lakini yawezekana kuna mambo yanasababisha tusipokee. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutaenda kuangalia baadhi ya mambo machache katika yale mengi ambayo yawezekana naweza kutuzuia kwenye maisha yetu tusipokee majibu ya yale maombi ambayo tunayaomba. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza kabisa ambalo nataka nikushirikishe ambacho kinaweza kuzuia usijibiwe maombi yako au nisijibiwe maombi yangu, kitu kikubwa cha kwanza kabisa ni dhambi. Bwana asifiwe. Dhambi inaweza kutuzuia tusipokee majibu ya maombi yetu. Dhambi inaweza kutuzuia tusipokee muujiza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi duniani, tunapitia changamoto nyingi, tunatoka kwenye mazingira ya tofauti tofauti, lakini wakati mwingine tunaweza tukajikuta tumeshajikwaa, tumeshaenda nje na mpango wa Mungu. Wakati huo ukawa unamuomba Mungu, unaweza usipokee. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inatutenga na uso wa Mungu. Unaweza ukaomba, ukaomba, ukafunga na kuomba, ukamtafuta Mungu usiku na mchana, lakini kama kuna kitu ambacho kimekutenga na Mungu, unaweza usipokee kabisa hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inatufanya tuwe mbali na Mungu. Kabla hujaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumuomba, kwa ajili ya jambo ambalo unalihitaji, hebu tafuta kwanza uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwanza uhusiano wako na Mungu ukoje, ndio uende mbele za Mungu kwa ajili ya hitaji lako, ndio uende mbele za Mungu kwa ajili ya familia yako, ndio uende mbele za Mungu kwa ajili ya maisha yako, ndio utafute hata uponyaji kwa afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tutaenda kufungua kile, nipate msomaji mmoja anifungulie kile kitabu cha Isaya 59 mstari wa 2. Ningepata msomaji Isaya. Bwana asifiwe.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Amina. Asante Baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Maovu yetu yametufarakanisha na Mungu. Maovu yetu yamesababisha Mungu aufiche uso wake na wala hataki kutusikia. Bwana asifiwe. Dhambi zetu zimetutenga na uso wa Mungu. Tunatembea kwenye nyakati hizi, maovu yamekuwa mengi. Wakati mwingine nasema injili inakuwa inahubiriwa tu huko nje, lakini hata huku ndani tunatakiwa kuhubiriwa injili, kama ile ya mtumishi wa Mungu aliyotuhubiria Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zetu zinatutenga na uso wa Mungu. Uovu wetu umesababisha Mungu aufiche uso wake, wala hataki kutusikia. Wakati mwingine tunaomba hata maombi yetu yanakuwa kelele mbele za Mungu. Mtu wa Mungu, hebu tafuta kwanza utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kwanza utakatifu ndipo uende mbele za Mungu kwa ajili ya mahitaji yako. Unaweza kuniambia kwamba utakatifu hauwezekani, lakini utakatifu unawezekana kabisa. Haleluya jamani. Maana Yesu alikuja duniani akafa kwa ajili yetu ili tuwe watakatifu, na mbinguni wanaenda watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa hakuna sababu ya Yesu kufa msalabani kama kungekuwa hakuna utakatifu. Ni wewe tu ushindwe mwenyewe, wala usitafute sababu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa ukaishi kwenye hii dunia ukawa mtakatifu na ukawa msafi ukiwa unamsubiri Yesu akija akunyakue. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zetu zimetutenga na uso wa Mungu. Maovu yetu yamesababisha Mungu aufiche uso wake, hata hataki kutusikia. Unaweza ukaomba sana, ukafunga, ukasema mbona nimefunga? Mbona nimeomba sana? Mbona nimemtafuta Mungu hata sijibiwi? Lakini hujafika mahali ukajikagua, ukakagua maisha yako kwamba wewe na Mungu uhusiano wako ukoje. Tafuta kwanza uhusiano wako na Mungu, ukaribu wako na Mungu ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kwanza ukaribu wako na Mungu kabla hujaanza kuwaza kwamba Mungu mbona hajanijibu. Ukaribu wako na Mungu. Bwana asifiwe.
Hebu naomba tutaenda kusoma tena kile kitabu cha Yohana mlango ule wa 5:14, mstari wa 14. Yohana mlango ule wa 5 mstari wa 14.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije la kupata jambo lililo baya zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia habari ya huyu ambaye alikuwa mgonjwa, alikuwa amepoza miaka mingi amekaa, ni yule ambaye alikuwa anasubiri maji yatibuliwe. Bwana Yesu asifiwe, ili aingie kwenye kile kisima. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu alimwambia chukua godoro lako umepona. Bwana Yesu asifiwe. Alipoondoka pale akaenda kanisani, akawa anamshangilia Bwana, anarukaruka kwa sababu amepokea uponyaji. Lakini Yesu alipofika alimtambua, akamkuta yule mgonjwa ambaye alikuwa amekaa pale miaka mingi, akamwambia sasa umepona, lakini sababu sio kucheza, sababu sio kurukaruka, usitende dhambi tena, yasije akakukuta mabaya kuliko haya. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana huyu mgonjwa alipatwa na yale mabaya kwa sababu ya dhambi yake. Yawezekana maisha tunayoishi, changamoto tunazozipitia ni kutokana na maisha ya dhambi, ni kutokana na hali ya kukaa mbali na Mungu, ni kutokana na namna ya kumkosea Mungu kila siku. Tunapitia changamoto. Mtu wa Mungu, fika mahali kujikagua, usijihesabie haki kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kaa mahali tafakari, tafakari maisha yako. Tafakari ni wapi nimeenda kinyume na Mungu. Inawezekana tunapitia kweli changamoto kwenye maisha yetu, lakini hizo changamoto zimetokeana na dhambi ambayo tumemtenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi katika hii dunia watu kutenda dhambi ni kawaida kabisa. Mtu anatenda dhambi na anakuja kanisani ana shida. Lakini nataka nikuambie, dhambi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema dhambi ni sumu, inakula taratibu, ni mbaya kuliko ukimwi. Inawezekana saa hizi ukaweza kusema ukimwi hauna shida, lakini nataka nikuambie ni mbaya kuliko saratani, ni mbaya kuliko kansa, inakula taratibu. Dhambi inaua mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujitenge mbali na dhambi. Hebu tuwe wa Pentekoste, tuwe watakatifu, tutafute uso wa Mungu tukiwa watakatifu. Kweli nataka nikwambie tutamuona Mungu. Neno la Mungu ni kweli tena ni amina. Huwezi kumtafuta Mungu ukiwa mtakatifu alafu ukashindwa kumuona. Mungu asijidhihirishe kwako. Kagua maisha yako ni wapi. Sina sababu ya kukwambia dhambi ni hii na hii. Wewe ni umeokoka, unajua dhambi ni ipi na ipi. Hebu wewe jikague maisha yako, ni wapi ambapo unaenda kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zetu zimetusababisha tupitie changamoto nyingi katika maisha. Tunaweza tukawa tunaugua magonjwa hata yasiyopona kwa sababu ya dhambi zetu. Mungu atusaidie sana. Tafuta kuwa mtakatifu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la pili ambalo linaweza kuzuia maombi yetu yasijibiwe ni ukitafsiri utendaji wa Mungu kwa mipaka ya akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Usitafakari utendaji wa Mungu kwa mipaka ya akili zako. Haleluya. Kinaweza kikakuzuia usipokee. Kinaweza kikakuzuia usipokee hitaji lako na muujiza wako kwenye maisha yako. Wewe unawezaje kumtafakari Mungu kwa mipaka ya akili zako? Mungu hawezi, yaani Mungu hana azoeleki. Bwana Yesu asifiwe. Alivyotenda jana unafikiri atatenda leo. Mungu ana namna nyingi ya kutenda. Usimtafakari Mungu, unamtafakarije Mungu mtu wa Mungu? Kwa akili zako na mipaka ya ufahamu wako, kwamba ili Mungu anaweza, yamkini hili hawezi. Hebu ondoka kwenye huo ufahamu wako, ondoka kwenye mipaka ya akili zako. Mungu ni mkuu. Mungu halinganishi, Mungu hafananishi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Acha kumtafakari Mungu, hata kumtafsiri Mungu kwa namna unavyomtafsiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtafsiri Mungu kwa mipaka yako huwezi kumuona. Kwa akili zako huwezi kuona muujiza wa Mungu wala matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Hebu toka hapo muone Mungu, yeye ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukuu wake haufananishi, wala Mungu hana cha mbadala. Mtumaini yeye, mwangalie yeye, utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Usimtafsiri Mungu kwa utendaji wa mipaka ya akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, makusudi uliyoyabeba kwenye maombi yako yanaweza yakakusaidia kwenye majibu ya maombi yako. Kwa yule anayeandika, makusudi uliyoyabeba kwenye maombi yako yanaweza yakakusaidia kwenye majibu ya maombi yako. Umekusudia nini juu ya ile hitaji lako ambalo unamuomba Mungu, mtu wa Mungu? Kitu gani ambacho umekusudia? Inawezekana wewe ni mgonjwa, umemuomba Mungu akuponye.
Nimeona watu wengi sana wanapokuwa wanaugua, wanaumua sana, mtu amefika mahali anaona sasa anakata tamaa, anamwambia Mungu, ukinitoa hapa nitakutumikia. Mungu, ukinitoa hapa nitaenda kuimba kwaya. Mungu, ukinitoa hapa nitahubiri Injili. Lakini wakati akiwa na uzima hakuwa anaweza kumwimbia huyo Mungu, hakuwa anatoa muda wake kwenda kuhubiri Injili, wala hakuwa anafanya chochote. Lakini wakati anaugua anasema nitakutumikia. Lakini Mungu anaona kabisa kwamba wewe wala si kweli. Wakati alipokupa uzima na hiyo nafasi mbona hukufanya? Semina inatangazwa hapa, wewe wala huna muda. Maombi yanatangazwa, wewe wala huna muda. Lakini kuna wakati unamwambia Mungu, ukinisaidia, ukinifanyia hichi, Mungu nitafanya. Lakini sio kweli. Mungu anakujua kuliko wewe vile unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Nini kusudi lako juu ya hitaji lako? Kwamba Mungu akupe ili akufanyeje? Kweli unamuomba Mungu kazi, lakini akikupa kazi ili nini? Mungu ana nini kwenye hiyo kazi yako? Bwana Yesu asifiwe. Au ukishapata hiyo kazi basi ndio uwe busy. Ulikuwa tunakuona kwenye maombi wala tusikuone tena. Tulikuwa tunakuona kwenye ibada, basi unapunguza hata ile kasi ya kuja kwenye ibada. Kwa sababu Mungu amekupa kazi, unamuomba. Mungu anaona kuliko akupe, akuache hivyo kweli aponye roho yako. Kwa sababu akikupa utapotea. Kwamba upate biashara yako inuliwe ili nini? Mungu anapata nini kwenye ile biashara yako, mtu wa Mungu? Mungu anaangalia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.